Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shamba la Kitulo ni miongoni mwa mashamba matano ya serikali ya kuzalisha mifugo na ni shamba pekee linalozalisha ng'ombe aina ya Friesian halisi kwa maana ya pure. Mkakati uliopo ni wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 ambao umelenga kuendeleza shamba kwa kuongeza ng'ombe wazazi kutoka 350 hadi 700, kununua madume ya ng'ombe wazazi 20, kuboresha malisho kwa kupanda malisho eneo la hekta 150, kuimarisha huduma ya uhimilishaji kufikia uhimilishaji wa ng'ombe 300 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mkakati huo, wizara kupitia bajeti ya mwaka 2021-2022 imenunua madume matano ya ng'ombe wazazi kutoka shamba la Shafa Farm lililopo mkoani Iringa, kilo 400 za mbegu za malisho kutoka Marekani na kilo 100 kutoka Kenya kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa malisho. Aidha, shughuli nyingine ni uhimilishaji ambapo ng'ombe 135 wamehimilishwa na ununuzi wa tenki la kupoozea maziwa lenye ujazo wa lita 3000 ambapo utaratibu wa manunuzi unakamilishwa. Mheshimiwa Spika, shamba la Kitulo linahitaji uwekezaji wa kiasi cha shilingi bilioni 6.6 ili kufikia kiwango cha juu cha uzalishaji. Aidha, uwekezaji huu utaendelea kufanywa na serikali kadri ya upatikanaji wa fedha kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo.
Mheshimiwa Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini nilikuwa naomba niulize maswali mawili ya nyongeza madogo. La kwanza, kwenye shamba hili serikali imeeleza kwamba inaweza katenga bilioni 6 kwa maana mwaka 2021 hadi 23. Nilikuwa nauliza, je, serikali iko tayari kwa kuingia partnership, kwa sababu benki ya TIDB kwa maana Tanzania Agriculture Development Bank iko tayari kutoa hizi fedha na ikafanya uwekezaji kwenye shamba hili. Je, serikali iko tayari kwa ajili ya kushirikiana na benki ili iweze kuwekeza? Lakini swali la pili ni maslahi ya wafanyakazi wa shamba lile, kwa maana ya vifaa lakini pia madeni ya wafanyakazi wale kwa muda mrefu hawajalipwa. Je, ni lini serikali itakuwa tayari kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi lakini pia vifaa vya shamba lile vinanunuliwa? Asante.
Miradi mingine bwana, mradi ambao kinachoagizwa ni madume matano na nini, alafu eti kuna wafanyakazi kibao wana madeni wanadai. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga kama ifuatavyo. Juu ya uwekezaji, tuko tayari na milango yetu iko wazi. Karibu sana tuweze kujadili jambo hilo. Na jambo la kuboresha maslahi ya wafanyakazi na ununuzi wa vifaa ni sehemu ya pesa zilizopangwa kutumika katika bajeti hii. Kwa hivyo hilo tunalielekea pia.
Wizara ya Mifugo tunawashauri tu muangalie hili jambo la kumiliki mashamba ya kufuga. Serikali inamilikije? Yaani serikali inachunga ng'ombe? Ina ranchi, kazi ambayo Msukuma anaweza, Mgogo anaweza. Serikali ifanye mambo ya maana ya serikali. Hizi mashamba mengine haya Kongwa ranchi nani, wapewe na wananchi wafanye. Tuvuke yani, tuende kwenye opening up, tuwape watu wafanye hivi vitu. Serikali inachunga ng'ombe? Haiwezekani. Serikali bakia na research na nini na nini basi. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo Mifugo, angalieni haya mambo, tubadilike, tutoke huko. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete.
Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze, anauliza ni lini serikali itapima eneo la mifugo la Ruvu na kulikabidhi kwa halmashauri ya Chalinze, swali ambalo bado limesalia katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdallah Ulega anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete kama ifuatavyo. Serikali imeshapima na kutoa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa hekta 2208 kutoka ranchi ya Ruvu kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Halmashauri ya wilaya ya Chalinze ilikatiwa hekta 1488 Kwa ajili ya vijiji sita ambavyo ni kijiji cha Ruvu Darajani hekta 200, kijiji cha Kidogozero hekta 200, kijiji cha Kitonga hekta 480, kijiji cha Magulumatali hekta 200 na kijiji cha Vigwaza hekta 8 na kijiji cha Milo kitongoji cha Kengeni hekta 400. Mheshimiwa Spika, aidha serikali imepima na kutoa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa hekta 120 kwa halmashauri ya wilaya Bagamoyo kwa ajili ya vijiji vitatu vya Kidomole hekta 40, Fukayosi hekta 40 na Mkenge hekta 40. Pia serikali imepima na kutoa ardhi yenye ukubwa wa hekta 600 kwa halmashauri ya wilaya Kibaha vijijini kwa ajili ya kijiji cha Mperamumbi kitongoji cha Waya.
Nimekuruhusu Mheshimiwa muuliza swali, ongeza swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tatizo lililopo Chalinze ni sawa na tatizo lililopo Bagamoyo, na hasa katika vijiji vya Mkenge, Kidomole pamoja na vijiji vya Miro. Sasa swali langu ni kwamba kutokana na tatizo la wakulima na wafugaji, eneo lililotengwa halitoshi, ni dogo sana kwa vijiji hivyo. Ni lini serikali itaongeza hili eneo?
Majibu ya maswali hayo, sijui mtapata wapi eneo la ziada kama lipo. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mkenge mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inazingatia sana maoni na ndio maana hata maoni uliyoyatoa ni katika sehemu ya mpango wetu wa bajeti tunayokwenda ya kuboresha zaidi NARCO ili iweze kukidhi haja ya kuhakikisha kwamba wadau wetu mnafurahi na kuweza kutumia fursa ya ardhi hii kubwa na nzuri ya serikali kuweza kufanya shughuli za uzalishaji kupitia mifugo. Na kwa hivyo kwa hili la Bagamoyo, serikali iko tayari, tuko tayari kupokea tena maombi ya wananchi na kuyafanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuondoa kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji.